Kama serikali isingeleta mpango huu mpya wa mradi wa kujenga shule za kata moja moja, ina maana hapa tungepamalizaje? Sijui, lakini hapa tungepamalizaje? Maana yake ni kama vile sasa hivi tumesema afadhali mradi umekuja. Afadhali nani umefahamu mheshimiwa nani rais katoa ofa. Je, mheshimiwa rais asingeleta mpango huu wa kwamba sasa nakwenda tena kujenga kuongeza nguvu ya kutatua kero ya elimu kwenye kata. Kila shule moja iwe na kila kata moja walau tuongezee shule moja moja. Maana hajasema tukajenge twende kwenda kukarabati ambazo zipo. Tukajenge shule mpya moja moja kwenye kila kata ili kuendelea kupunguza ile kero. Je, mikakati gani ilikuwepo ya kumaliza hapa kama pasingetokea hili? Viongozi wote tulioko hapa, jukumu letu na kazi yetu kubwa ni kutatua kero za wananchi. Moja wapo ya kero ziko ndani ya nyumba yetu, watoto wetu hawaendi shule kwa amani, wanakwenda kusoma mbali. Na mtoto kama hujamsomesha unaongeza umaskini na shida ndani ya nyumba yako wewe mwenyewe kama huna habari. Unaongeza kero mle ndani kwako. Kama tunashindwa sisi wote kukaa kwa pamoja, wadau wapo pia, tuwatumie wadau. Itisheni hao watu. Pelekeni nguvu zaidi za kuhamasisha wananchi wajumuike. Inawezekana miaka yote hii minne labda kuna shida la kupeleka communication kwa wananchi ili waweze kujitoa katika kujenga hapa.
Tumenani majengo ambapo kufika kwenye lenta serikali inamalizia. Wananchi hawana shida, tatizo lipo kwenye halmashauri. Kila siku wananchi wanatuuliza maswali tunashindwa majibu. Na mpaka sasa hivi wakasema sasa mtaenda kuzungumza nini, kwa sababu mpango wa miaka 4 sio mchezo. Na ni serikali. Sasa ingekuwa mtu binafsi angekuwa alishahamia muda mrefu.
Hawaoni kitu kingine ambacho kinaendelea. Wanakata tamaa. Yaani katika hali ya kawaida wanakata tamaa. Ndio maana sasa hivi hata mkienda kuwaita hawataki, kwa sababu wanajua hata tukienda tutaweka nguvu kidogo, wanategemea tu sisi ndio tufanye, wakati na nyinyi pia mpo. Mkurugenzi, tusaidie kurudisha imani kwa wananchi ili waendelee kutuunga mkono katika kutekeleza hii miradi.
Ndio.
Miradi iko mingi, lakini siungi mkono kabisa swala la fedha inayotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya uletwe hapa kwa ajili ya kumalizia hapa.
Napokea mheshimiwa.
Hapa pamalizwe na patengwe eneo lingine, tutapita tena kuja kuangalia ili nione maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kuanza hiyo miradi ya shule zingine. Habari ya naomba, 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 naomba. Nilikuwa naongea leo nikasema mimi ni Mtanzania asilia.
Ni agizo, sio mke.
Watanzania huwa hatuna tabia ya kusema nataka, nataka, nataka. Naomba ni namna yetu nyingine aidha ya kutaka wewe utekeleze kwa hiari na kutimiza wajibu wako, lakini pia ni mojawapo ya kauli za kiungwana.
Sawa. Naam.
Sipendi sana kauli za ukali. Kwa hiyo tutagombezana, tutanyoshana nikiwa na tabasamu hivi hivi na hutoamini. Kwa hiyo tukiwa tunaambiana kwa taratibu tu tunafanya wenyewe. Tusiishi kwa kuzoea kwamba akija lazima atagomba. Mimi sigombi aisee. Kugomba sigombi. Ila nataka nikuhakikishie kila mmoja atatimiza wajibu wake kulingana na sheria inavyomtaka afanye. Tukiwa tunatabasamu. Kwa hiyo ni vyema tukaishi kwa kutabasamu pamoja ili pia tuongeze kuishi kwetu na tufanye kazi ambazo tumetumwa na Mheshimiwa Rais ya kuja kutatua kero za wananchi. Ndio kazi tuliyopewa, hakuna shughuli nyingine. Kwa hiyo kabla mimi sijakuja hapa leo, mlitakiwa pia tayari muwe tayari mna mpango wa kuwaza kwamba hapa ni miaka 4 lakini mpango wetu ni huu hapa. Sasa tunashindwa jinsi ya kusogeza kwenye huu mpango, tunaomba support kwenye mpango huu. Ningeelewa zaidi. Lakini sio kusema kwamba eti mpango huu mpya wa nchi mnataka kuja kuingiza hapa kwa ajili ya kumalizia hapa.
Wamejitolea sana na kweli kazi wanafanya, lakini wakati mwingine ndio mtu ule uwezo ndio alionao, sio kwamba hatufanyi.
Labda tukusaidie, labda tumsaidie Mheshimiwa Diwani.
Unatakaje sasa? Mimi nije ngoja, au labda unataka nije hapa twende sasa unipeleke mimi niende kufanya hiyo kazi ya kwenda kuhamasisha wananchi? Kwa sababu kazi yako pia wewe ndio hiyo.
Ali.
Yaani kazi ya kiongozi nyingine ni hiyo, kuhakikisha kwamba unakwenda kuongea na wananchi wako na wanakuelewa. Uhitaji wa hii shule unao wewe ama inayo jamii inayoizunguka hapa. Nani mwenye uhitaji mkubwa wa shule hii kuwepo? Ni jamii ama ni wewe binafsi?
Jamii.
Ita jamii. Elewesha jamii. Wekeni uwazi wa kila jambo. Shida kubwa linalofanya miradi mingi inakwama ni uwazi. Hata kama tumepata shilingi 300, si ndio ambayo tumeipata? Ita jamii waeleze, hapa tunahitaji nguvu kazi. Mlichanga 500, ile 500 mliochanga ni hii hapa. Tumeweza kununua jembe moja mbili. Kwa hiyo tushapata majembe, sasa njoo tushikie majembe tulime kwa sababu hatuna hela kibarua. Unless kila mtu atoe shilingi 200 200 tupate kibarua. Mimi ninachoomba ni kuiona hii shule inamalizika. Na mbunge pamoja na madiwani kuangalia na kutenga eneo lingine kwa ajili ya ujenzi wa shule, tuingie kwenye mpango huu mpya. Ili tuwe tuna shule zaidi. Hatuwezi kung'ang'ania shule hii moja. Mkisema kwamba hapa hamwezi kupajenga sasa hivi, hapawezi kuisha, hizo zote ni story. Miaka mitatu, minne, mitano, mkurugenzi, ni swala la aibu kukosekana kwa shule.
Mheshimiwa. Nimechukua kama ulivyoshauri, tukae tujipange upya.
Nendeni mkae mpange. Mtakapoona kwamba mnahitaji msaada kutoka kwangu pia nawakaribisha.
Sawa.